Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Iran amezidi kutoa onyo kali, anasema hakuna kitakachosalia Israel endapo kutakuwa na kosa lingine. Rais wa Iran Ibrahim ametoa onyo kali dhidi ya uvamizi wowote wa Israel katika ardhi ya Iran, akisema utawala unaokalia kwa mabavu utakabiliwa na jibu la kutisha endapo kutakuwa na kosa jingine. Rais wa Iran ametoa tahadhari katika mkutano na wasomi wa kitamaduni na kitaaluma wa Pakistan katika chuo kikuu cha serikali GCU cha Lahore katika jimbo la kati la Punjab siku ya Jumanne. Ameashiria mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel hapo tarehe 13 mwezi wa 4 ili kujibu uvamizi wa awali wa utawala huo dhidi ya makao yake ya kidiplomasia nchini Syria. Amesisitiza kuwa Iran iliadhibu Israel kwa shambulio lake dhidi ya jengo la ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Kiislamu mjini Damascus ambalo ni kinyume cha sheria zote za kimataifa, mikataba na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Iran amesema iwapo utawala wa Kizayuni utafanya kosa jingine na kufanya uchokozi katika ardhi ya Iran, hali itakuwa tofauti na haijulikani ni nini kitakachobaki katika utawala huu. Katika operesheni yenye pande nyingi za Ahadi ya Kweli, Iran ilirusha mamia ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora katika ardhi inayokaliwa kwa mabavu mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 4 kujibu hujuma ya utawala huo kwenye sehemu ya ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika kitongoji cha Meze katika mji mkuu wa Syria April 1. Mashambulio ya anga ya Israel kwenye kambi ya ubalozi wa Iran mjini Damascus yamewaua majenerali wawili wa kikosi cha Quds cha IRGC, Brigadia Jenerali Mohamed Reza Zahedi na Jenerali Mohamed Haji Rahimi pamoja na maafisa watano waliofuatana nao. Akiashiria uungaji mkono usioyumba wa Washington kwa vita vya miezi kadhaa vya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza, Rais wa Iran amesema uungaji mkono wa Marekani na Magharibi wa kuwaua na kuwajeruhi wa Palestina zaidi ya 100,000 huko ukanda wa Gaza unathibitisha ukweli kwamba leo wahalifu wakubwa wa ukanda wa Gaza, haki za binadamu, ni wa Marekani na wa Magharibi, na utetezi wao wa haki za binadamu ni upuuzi. Rais wa Iran aliitaja Palestina kuwa suala kuu la ulimwengu wa Kiislamu na vilevile wanadamu, na akasisitiza kwamba mukawama wa Palestina hatimaye utafanikiwa kuikomboa Palestina, Gaza na Al-Quds inayokaliwa kwa mabavu. Leo taifa la Iran linasimama dhidi ya ufisadi wa utawala wa Kizayuni, madai ya kupita kiasi na ukandamizaji, na itaendelea kufanya hivyo, rais wa Iran amesema. Rais wa Iran amesema mataifa ya Iran na Pakistan yamekuwa watetezi wa taifa linalodhulumiwa la Palestina na yanaendelea na njia hiyo kwa fahari. Israel ilianza vita vya kikatili vinavyoungwa mkono na Marekani dhidi ya ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba baada ya makundi ya mukawama wa Palestina yanayoongozwa na kundi la wanamgambo wa Hamas kufanya operesheni ya kihistoria dhidi ya utawala huo ghasibu kwa mabavu ili kulipiza kisasi ukatili unaozidi kufanywa na utawala huo dhidi ya wananchi wa Palestina. Utawala wa Tel Aviv hadi sasa umeua zaidi ya Wapalestina 34,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Katika kikao na waziri mkuu wa Punjabu Maryam Nawaz Sharif, rais wa Iran alisifu uhusiano wa kihistoria kati ya Iran na Pakistan na kusema safari yake ya Lahore inalenga kuimarisha uhusiano wa kitamaduni. Madhumuni ya ziara yangu huko Lahore ni kutoa heshima kwa marehemu Iqbal Lahori na kuimarisha uhusiano wa kitamaduni kati ya nchi hizo mbili, kwa sababu Lahore inachukuliwa kuwa alama ya kitamaduni ya Palestina, rais wa Iran amesema akizungumza Alama Muhammad Iqbal, mhariri wa Kiislamu anayejulikana kama Iqbal Lahori, akimzungumzia bwana huyo, huku akieleza kuwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili umekuwa ukiongezeka tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Rais wa Iran amesema irada ya viongozi wa nchi hizo mbili ya kupanua ushirikiano imezifanya juhudi za baadhi ya nchi za kuharibu uhusiano wa kirafiki kati ya Tehran na Islamabad.
Akielezea kubadilishana uwezo wa pande mbili kuwa ndio msingi wa kupata maslahi ya Iran na Pakistan na kuzidisha nguvu za nchi hizo mbili, rais wa Iran amesema hakuna kikwazo katika kupanua uhusiano kati ya Tehran na Islamabad. Lakini kwingineko, taarifa nyingine kubwa ni kwamba Iran inashutumu vikwazo vya Umoja wa Ulaya, inasema kambi hiyo inarudisha nyuma utawala wa kiharifu wa Israel. Ndugu mpenzi mtazamaji wa media yetu, bado tukiendelea kuangazia vita ambavyo vinakuwa vinaendelea huko katika Mashariki ya Kati na mizozo mikubwa. Inasikitisha, Iran yashutumu vikwazo vya Umoja wa Ulaya, inasema kambi hiyo inarudisha utawala wa kiharifu wa Israel. Yaani utawala huo inauridhisha utawala wa kiharifu wa Kiisrael. Waziri wa mambo ya nje wa Iran ameshutumu Umoja wa Ulaya kwa kuzidisha vikwazo kwa nchi hiyo kulipiza kisasi mashambulizi ya hivi karibuni ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israel, akisema umoja huo haupaswi kukubaliana na matakwa ya Washington ya kuridhisha utawala unaokalia kwa mabavu wa Tel Aviv. Inasikitisha kuona Umoja wa Ulaya ikiamua haraka kuweka vikwazo zaidi kinyume cha sheria dhidi ya Iran kwa sababu tu Iran ilitumia haki yake kujilinda mbele ya uchokozi wa Israel, ameandika katika chapisho linalochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X. Ameongeza kuwa Umoja wa Ulaya isifuate ushauri wa Washington wa kuridhisha utawala dhalimu wa Israel. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran pia amesikitishwa na athari za Umoja wa Ulaya katika kukabiliana na mauaji ya kimbali ya utawala wa Israel dhidi ya Wapalestina na kuyataja kuwa karibu maneno matupu. Hatimaye alitoa wito kwa Umoja wa Ulaya kutekeleza vikwazo kwa Israel badala yake. Matamshi hayo yametolewa siku moja baada ya mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya kukubaliana kuiwekea Iran vikwazo vipya ambavyo vitashughulikia madai ya usambazaji wa makombora kwa nchi na mashirika mengine kufuatia operesheni kubwa ya Operation True Promise dhidi ya maeneo yanayokaliwa na Israel. Iran ilirusha mamia ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu ili kulipiza kisasi dhidi ya shambulio baya la Israel dhidi ya ubalozi wake mjini Damascus. Siku ya Jumatatu, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema kuwa wanachama wa umoja huo wamekubaliana kimsingi wakati wa mkutano wa Luxembourg kupanua vikwazo vya Umoja wa Ulaya vinavyohusiana na ndege zisizokuwa na rubani kwa Iran ili kufidia makombora na uhamisho wao nje ya nchi. Tumefikia makubaliano ya kisiasa ili kupanua na kupanua utawala uliopo wa vikwazo ili kufidia makombora na uwezo wao kuhamisha Urusi, Borrell alisema, akiongeza kuwa marufuku pia yatapanuliwa zaidi ya Urusi inashughulikia madai ya usambazaji wa makombora kwa vikundi vya kikanda vinavyochukuliwa kuwa washirika wa Iran. Iran imekanusha kuwa imetoa ndege zisizokuwa na rubani au makombora kwa makundi ya kikanda, huku ikikariri mara kadhaa kwamba ndege zisizokuwa na rubani zilizotolewa kwa Urusi ambazo zimeripotiwa kutumika katika vita vyake dhidi ya Ukraine ziliwasilishwa Moscow muda mrefu kabla ya vita vya Ukraine kuanza mwezi wa pili mwaka 2022. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, taarifa mbalimbali kubwa, tukiendelea kukusanya taarifa mbalimbali na kumulika mzozo mkubwa ambao unaendelea katika Mashariki ya Kati, na taarifa zote tutaendelea kukujuza hapa. Kubwa, una nafasi ya kutuachia maoni yako na mtazamo wako, lakini kwa taarifa mbalimbali ni kusiendelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.